Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Niseme hivi, Muislamu tunapokuwa na harusi za Wakristo, Waislamu tunakuwaga nao makanisani kwetu. Tunapokuwa na misiba ya Kikristo, Waislamu tunakuwa nao makanisani kwetu. Sisi Wakristo ndio kwa taratibu zao mara nyingi msikitini hatuendi kwa taratibu zao, na hakuna kosa, lakini tunakuwa nao kwenye shughuli. Na tunapokuwa tuna sherehe kwa mfano za serikali, wanaposema tunamuita sasa mtu wa BAKWATA atoe neno, akasimama shehe, Wakristo hawaondoki ili warudi atakapomaliza. Wanaposema wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania aongee, Waislamu hawaondoki, wanakuwepo. Na anaposimama pale padre wa kanisa Katoliki kwenye sherehe akasema, naomba wote tusimame kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Kuna anayekaa yuko, yani huyo atasema mimi ni shekhe nakaa? Hakai, hawezi kukaa kwa sana, jua iko dua Allah subhanahu wa ta'ala ameitoa. Kuliyayo hayu kafiruna taabudu maabuduna ntaabudunu maabudu, anasema wao wana dini yao na sisi tuna dini yetu. Atasimama na shehe akisema Al-Fatiha amina, na akasema nitahitaji wote tuitikie amina amina. Kuna Mkristo atakayesema amina amina? Sisi wote ni wamoja, sijui kama naeleweka, ni wamoja. Sasa kwa Shehe Mawinda Mohamed Tai anapokuwa yuko kwenye kanisa la Mwamposa pale, anasikia kitu gani? Ni Muislamu, anasikia Taurati ya Musa ndiyo inayoongelewa pale, Zaburi ya Daudi ndiyo inayoongelewa pale, Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo, wao Waislamu wanasema Injili ya Isa bin Mariam ni anayoyasikia pale. Wale mitume na watu wote wanaotajwa pale ni muhimu wa Kristo na Waislamu wote tukaelewa kwamba kitabu kile cha Qur'ani tukufu ambacho Waislamu ndio kitabu kikuu, Qur'ani tukufu, kama kwa Kristo ilivyo Biblia, kimebeba Taurati ya Musa, Zaburi ya Daud, Injili ya Isa bin Mariam na Furukali ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yote yamebebwa katika ile Qur'ani. Na kwa hiyo anapokuwa kama Shehe Mawinda au Muislamu yeyote yuko pale, wanamtaja Yesu, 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 si ndio? Hapo kwa Mwamposa. Yesu yule anayetajwa kwa Mwamposa ndani ya Qur'ani tukufu ametajwa mara 25. Naomba nirudie. Bwana wetu Yesu Kristo, Mtume Isa bin Mariam, ndani ya Qur'ani tukufu ametajwa mara 25 kama Isa, na kwa nyadhifa nyingine ametajwa mara 87 ndani ya Qur'ani tukufu. Na mwanamke aliyepewa heshima ya kitabu peke yake kuwa na sura ndani ya kitabu kile, ndani ya Qur'ani tukufu ni Mariam mamake Yesu, Surati Mariam ndio wanaotajwa pale. Sasa akiwa Shehe Mawinda yuko pale kwa Mwamposa, anasikia watu wanaongea habari za Adam, habari za Nuhu. Mbona ndiye alionao kule kwake? Watataja Adam. Kwa Islamu wanasema Adam Safiulai, Nuhu Najiulai, Ibrahimu Alilai, Ismail Zabiulai, Musa Khalimulai, Daud Alifatulai, Sarurai, Muhammad Rasulullah. Wao wanasema Waislamu. Lakini kwa kumalizia, waandishi wa habari na Watanzania, dini zetu ziko pamoja, ziko pamoja, na tumekuwa mara zote tukitafuta kuunganishwa pamoja, kwa maana kwamba we unaumini huku na mimi naumini huku, lakini we live in harmony. Usishindwe kuja kunitembelea, usishindwe kuja kwenye sherehe yangu ya uzinduzi. Na ndio maana tarehe 31 Mei mwaka 2022, naweza kukosea tarehe, haina shida, Ayatollah Khamenei wa Iran alimtuma Ayatollah Arafi. Ayatollah Arafi ndiye mkurugenzi wa seminari zote za Kiislamu katika taifa la Iran. Ujumbe maalum huu mpelekee Papa Francisco, mkuu wa kanisa Katoliki duniani, Vatican. Mkabidhi ujumbe huu. Na aliubeba Ayatollah Arafi, nenda Google utakuta hiyo. Akaupeleka Vatican, akakutana na Papa Francisco pale Vatican. Ni ujumbe gani Ayatollah Khamenei aliupeleka? Kukuza ushirikiano kati ya Ukristo na Uislamu. Ndiye aliyoubeba Ayatollah Arafi kutoka kwa Ayatollah Khamenei wa Iran.
Na tarehe 22 Septemba mwaka 2024, naweza kukosea tarehe, Papa Francisco alitembelea msikiti wa Istiqlal ulioko mjini Jakarta, jijini Jakarta, Indonesia. Papa alitembelea msikiti ule. Indonesia ndio taifa lenye Waislamu wengi duniani likiwa na Waislamu milioni 80 plus. Papa Francisco alitembelea msikiti mkuu wa Istiqlal ulioko Jakarta, Indonesia, na ujumbe wake, tuendelee kushirikiana Wakristo na Waislamu, tuwe kitu kimoja. Mungu tunayemwabudu ni Mungu mmoja. Taratibu za kuamini, za kuabudu, ndio wewe ni muumini wa Kiislamu, wewe ni muumini wa Kikristo. Umeona hiyo? Ni muhimu tukayaelewa haya, kwa sababu wote, kwa kumalizia dakika moja, tunabebwa na jambo hili moja katika imani ile. Kuna mambo matatu kwangu mimi Dennis, mwingine unaweza kuwa na ya kwako. Kuna kitu tunakiita muslimu. Muslimu ni mtu yeyote anayesalimu amri 10 za Mungu. Zile amri wa Kristo mnazijua, sina haja kuzirudia. Waislamu mnazijua. Amri zile ni zile zile 10 tumepewa wote, na wote ni muslimu. Kusilimu ni kutii, sio dini ya Kiislamu. Kwa hiyo wote sisi ni muslimu wa amri 10 za Mungu. Wengi mweleka, usi mweleka, usi mweleka. Halafu ndio tunakwenda kuomba msamaha. Kwa sababu alisema Baba uwasamehe, hawajui walitendalo. Bwana wetu Yesu Kristo. Na kwa Waislamu pia ipo msamaha, upo umetajwa katika surati Yasin aya ya 11. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, na anza naudhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, ina matunzira man tabazikra wa hashiya rahimana bil khaib fabashiruhu bimahfiratin wa ajrin karim. Mstari huo fabashiruhu bimahfiratin wa ajrin karim, Allah anasema ina matunzira man tabazikra, hakika wewe kuonya kwako kutamfaa mtu anufuata ukumbusho. Ukumbusho gani? Qur'ani. Wa hashiya rahimana bil khaib, na akamcha Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa haibu. Unamuamini Mungu bila kumuona. Sasa anasema fabashiruhu bimahfiratin, basi mtu akishakuwa hivyo mbashirie msamaha wa dhambi. Na ndio Wakristo tunautafuta, Waislamu wanautafuta. Fabashiru bimahfiratin wa ajrin karim, na ujira mwema, ujira mkubwa. Ni nini hiyo? Pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio mbingu tunaitafuta Wakristo na Waislamu. Na kwa hiyo kwa Waislamu pia msamaha huo umetajwa katika maeneo mengi, na kwetu Wakristo msamaha Bwana Yesu ametusamehe, na ndani ya Qur'ani tukufu ndiyo hiyo aya ambayo nimehitaji. Na kwa msingi huo yalotokea kwa Shehe Mawinda Tai kwamba amekwenda kwenye, anatafuta nini kwenye uzinduzi wa hema la Mwamposa, ni ruksa. Na kama tuna sherehe zetu za harusi, Wakristo Waislamu tunawakaribisheni. Kama tuna misiba karibuni, kama tunazindua makanisa njoni, kama tunazindua nyumba zetu njoni, kama tunazindua viwanda njoni, kama tuna shughuli yote njoni. Na nyinyi Waislamu tuiteni, na sisi tutaitika, tutakuja, tutashirikiana pamoja. Ikifika muda wa swala, azana imelia, mtakwenda msikitini mtaswali, sisi hatutaingia kuswali Wakristo. Mkitoka nje tunaendelea na pilau letu kama lipo na ubwabwa na kadhalika. Maisha yanafanya nini? Yanaendelea. Na nyinyi njoni kwetu, sisi kwetu tena sheria sio kali. Kanisani unaweza kuja, bora usishiriki ile zile kama wanaokomunika na kadhalika, au sio? Lakini tunasindikiza marehemu ndani ya kanisa, kaa kwenye benchi, hatukuzuii Muislamu kwamba usiingie. Ingia, kaa, tutaendesha ibada yetu, tukimaliza tunaendelea na shughuli zetu. Kwa hiyo hakuna shida yoyote. Kwa hiyo hakuna kosa alilolifanya Sheikh Mawinda Mohamed Tai kwa kwenda kuzindua kanisa la Mwamposa. Nazidi kumpongeza yeye na wote ambao tulishiriki katika uzinduzi ile. Namtakia kila la heri na watakia kila la heri Waislamu wote kote duniani na Wakristo wote kote duniani. Mungu azidi kuwabariki, azidi kutubariki wote, tuendelee kuwa wamoja ndani ya taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.